Sasa wataalamu wanasema bwana, kung'atwa na nyuki kwa mwili wa binadamu kuna faida. Sasa faida hizo ni zipi? Mbali na minundu na maumivu ninayoyapata. Sawa? Bwana, wataalamu wanasema namba moja ni kupunguza maumivu ya viungo. Sawa? Sumu ya nyuki ama bee venom ina misombo inayosaidia kupunguza uvimbe na maumivu hasa kwa wagonjwa wa arthritis.
Arthritis.
Hiyo arthritis, si arthritis ndio kitu gani?
Nafahamu. Eh?
Ndio nini hiyo?
Huu ni aina fulani ya ugonjwa ambao sana sana wafikia watu ambao wamefikia mid 60s hivi.
Hasa kupunguza maumivu wakati ng'atwa na nyuki na vimba.
Hauwezi jua, ndio maana nakwambia yani hii habari za kung'atwa na nyuki hizi wataalamu nao
Kama kuna namna wana tu. Sawa.
Lakini tuende nao hivyo hivyo ndio wamenyoka leo.
Lakini wanasema kuimarisha kinga ya mwili. Sawa? Kung'atwa na nyuki mara chache kunaweza kuchochea mfumo wa kinga kufanya kazi vizuri.
Kung'atwa mara ngapi?
Mara chache.
Mara chache sasa ndio mara ngapi? Sasa unajua wataalamu nao. Unajua mimi najiuliza mara ngapi? Basi mkisema mara chache ni mara ngapi?
Inabidi uwe na routine ya kwenda kutembelea beehives.
Alafu nikatwe mara chache.
Unaingiza mkono pale wakung'ate mara chache. Sawa, eh? Lakini kung'atwa na nyuki pia kunasaidia kupunguza uvimbe na kuponya ngozi. Sawa? Sumu ya nyuki ina protini zinazosaidia kupunguza kuvimba kwa ngozi na matatizo fulani ya ngozi.
Kwa hiyo changamoto ya ngozi hapa.
Hapa inabidi tumuulize Angel Queen hapa. Kwa yale masuala ya skin care routine pia nyuki anahusika hapa?
Hapa.
Sawa. Lakini pia kung'atwa na nyuki kunasaidia mzunguko wa damu. Inaaminika kwamba
Inaaminika. Rudia neno.
Inaaminika.
Inaaminika. Tuendelee.
Sawa. Inaaminika kwamba huongeza mtiririko wa damu kwenye eneo lililong'atwa.
Inaaminika. Nimeshaambia inaaminika.
Amini tu. Lakini pia kung'atwa na nyuki ni miongoni mwa tiba za asili. Sawa? Ama za jadi. Sawa? Kung'atwa na nyuki hutumika kama njia ya kusafisha mwili na kuongeza nguvu.
Nguvu. Nguvu gani hizo?
Utajua wewe sasa.
Lazima ujiulize nguvu gani?
Hiyo utajua wewe.
Ndio maana nakuuliza na wewe, maana wataalamu wako leo.
Sasa mbali na faida hizo, sawa? Watu wenye mzio wa nyuki, unaelewa nikikwambia mzio?
Hem, nyosha maelezo.
Allergy.
Allergy, okay.
Sawa.
Ndo mzio.
Watu wenye mzio wa nyuki wanaweza kupata mshtuko hatari wa, sawa? Anaphylaxis.
Unaiona? Inabidi kwanza kidogo upumue. Maana lineno.
Sasa hii anaphylaxis, sawa, ni matatizo ambayo yanakufanya upumue kwa shida, sawa, blood pressure kushuka na pengine hata kupelekea kifo. Sawa? Sasa wanasema kung'atwa mara nyingi kunaweza kusababisha madhara makubwa kwa ini, figo na mishipa. Kung'atwa
Mara nyingi. Sasa hivi mara Alafu kuna mara chache na mara nyingi.
hapo sasa ndio uelewe akisema kung'atwa mara chache
Hajasema idadi. Twende.
Sawa? Lakini kung'atwa na nyuki ni tiba inayopaswa kufanywa na mtaalamu wa apitherapy na sio kujaribu nyumbani bila uangalizi. Sasa nyuki ana uangalizi gani?
Eh?
Nyuki ana uangalizi gani?
Lazima una uangalizi bana.
Upi?
Unaenda tu unaingiza mkono wako unaanza kung'atang'atwa tu. Kuna process bro.
Okay.
Jaribu haya mambo, don't try this at home.
Okay.
Na washauri pia wasikilizaji, don't try this at home.
Lakini hii ngoja tunong'one hii. Hii ni kope ya ndani. Bwana, hii inasemekana kung'atwa na nyuki kunasaidia kukuza maumbile.
Eh? Hii ni wataalamu, hii ni wewe kwanza niulize swali, maana wewe na wataalamu siku hizi mna lenu moja.
Hata mimi si mtaalam. Mimi mtaalam. Kunasaidia kurefusha bwana maumbile.
Unajua kuna vijana wakusikiliza sasa hivi.
Si ndio?
Nakwambia kuna vijana wakusikiliza sasa hivi.
Kwani hujakutana na matangazo huko Instagram tunarefusha maumbile kwa kutumia nyuki? Hujakutana nayo?
Ila.
Ila kuna tiba zingine yani inabidi tu ukae kimya. Kuna tiba zingine unabidi tu ukae kimya.
Bana. Kwa hiyo kuna namna wewe kama unataka kurefusha umbile lako. Sasa kama umbile la sikio, Utajua wewe la pua.
Utajua wewe. Utajua wewe.
Ila kurefusha Maumbile.
maumbile.
Lakini mbali na hiyo pia tunafahamu nyuki wana faida kubwa sana kwenye when it comes to health. Sawa? Wanatuletea asali bwana, ambayo ni inatumika kwa tiba.
Yes.
Sawa? Inatibu vitu vingi sana.
Sana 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 sana.
Mimi mara ya kwanza na experience ya asali nilikuwa nina kikohozi. Nikaambiwa piga asali hiyo.
Fresh.
Nikakaa sawa. Lakini mara ya pili niliungua moto.
Naam. Naona hiyo ndio tiba ambayo watu wengi wanaitumia.
Sasa mimi nilifanyiwa mixture ya asali na manyoya ya sungura.
Tiba nyingine zinaundwa au yani
kaa vizuri na wazee.
Mrudia.
Mixture ya asali na manyoya ya sungura.
Sasa manyoya ya sungura yanasaidiaje?
kwenye kidonda cha moto. Na kuchanganya.
Ndio hapo.
Kaa vizuri na wazee wa kwenu. Watakwambia.
Kwa nini manyoya ya sungura?
Ndio nakwambia kaa vizuri na wazee.